Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana hapa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma. Fahyma bana, kwa mara nyingine tena ameweza kutumika kama video vixen kwenye ngoma ya kwake Rayvanny ambaye ni mpenzi wake huyu. Ngoma ambayo inaitwa Habib kutoka kwenye EP ya Flower Part 3. Mwanadada huyu pia ameweza kutumika kama video vixen na anakuambia kwamba kwenye ngoma bana ameweza kupenda, amefurahishwa sana na baadhi ya maneno ambayo Rayvanny amemwimbia. Amefurahishwa kweli kweli, huyu dada anafurahia sana. Naona mapenzi yao sasa hivi yamekuwa ni ya kazi, na watu wengi hapa naona kwenye comment wanasema kwamba Rayvanny anakutumia kwa ajili ya kuendesha muziki wake. Aliona kabisa nyota yake imefubaa, nyota yake imezima, hana nyota tena, ikabidi aanze kutafuta wewe muweze kurudiana ili aweze kufanya muziki wake kwa raha na burudani. Kwa sababu inaonekana zamani kidogo nyota ilikuwa imeanza kufifia ya kwake mwamba Rayvanny. Sasa mwanadada Fahyma kwenye page yake ya Instagram ameweza kupost hiyo video na akaja kusema kwamba my favorite song, wimbo wangu pendwa with my life, wimbo wangu pendwa na mpenzi wangu wa maisha Habib Rayvanny, super proud of you, nakupenda sana, nimependa sana mashairi ya huu wimbo. Huyu ni mwanadada Fahyma anasema kwamba amependa mashairi ya huu wimbo. Rayvanny akamwambia kwamba my life, umeua, umeua sana. Fahyma akasema kwamba asante mpenzi wangu, asante mwanaume wangu wa maisha. Kwa hiyo sasa hivi Fahyma anatumika kwenye kazi tu. Wasa kwamba usio unaposti kipande kirefu sana Fahyma, watu wakiangalia utamu wote unaishia Insta, halafu wataacha kwenda YouTube. Posti kanusu kipande ili watu wapate shauku ya kwenda kumaliza YouTube, ipate watazamaji wengi. Ni ushauri tu dadangu, tunawapenda sana. Wasa kwamba Allah awalinde na husda na inshallah muwe mme na mke, na tukiamini hivyo naamini Fahad inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Wasa kwamba Fahyma na Rayvanny, Rayvanny umeishiwa mzee, huna kazi bro. Huna kazi, bora ungerudi kwa Paula mzee baba, hauna jipya kwa sasa. Wasa kama Rayvanny, hivi unajua kama vile unatumika tu sasa hivi unatumika kwa ajili ya kupush mziki wa mwanaume wako na sio tena mapenzi kama ambavyo wewe unafikiria. Wasa mwacheni atumike jamani, kwani ni nyinyi mnapungukiwa nini? Si anatumika kwa mtu alionaye aliyeshare damu, ana mtoto naye yule, kwa lazima atumike ili waweze kupata pesa ya kuweza kuendesha shughuli zao za kila siku hapo nyumbani kwao. Wasa kwamba mzee kamzeesha mwenyewe, hebu mwacheni watu wafurahie maisha yao. Hata huyu alikuwa binti akamzalisha, kuna ubaya gani akiendelea kumpenda na wakafanya kazi pamoja? Mwacheni kuwa na roho mbaya jamani, mwacheni. Wasemanyie mapenzi yametupeleka Bombay. Kutana na Sharukani wa Kinyakyusa na Shombe Shombe wa Kitanga, penzi limetaradadi kweli kweli. Wasi kwamba hatupendezi pesa, hatupotezi pesa kwa video vixen, pesa zote zinarudi ndani ya nyumba. Yaani sasa hivi pesa haitoki kumpa video vixen, pesa anapewa Fahyma na Fahyma anamnunulia mwanae nguo. Wasema he makubwa huko Marioo huku Rayvanny, mambo yamenoga kweli kweli. Komesha komesha anaitwa Fahyma, Mrs Vanny Boy, Mrs Chui. Hatari Fahyma, mwambie Chui anifungulie block, mwambie nimekoma, sitorudia tena kumchamba. Ila alikuwa ananikera kumuona yuko vile yuko na Paula. Mimi nakupenda, nilikuwa napenda mwe wote tu. Wasema my lovely couples are killing it, Mr and Mrs Chui, nawapenda sana. Wasi kwamba Rayvanny hajataka kupoteza pesa kwa mavideo vixen, anajidai ana mrembo wake, ana kilembo chake mwenyewe. Kwa nini wasiopenda hii couple wanateseka wakiwa wapi? Mama mkwe katotoa mtoto ni baraa. Kina fulani wanakereketwa, wanaumia huko. Wasiompenda Fahyma waende wakalime, taarifa ziwafikie bana. Tusipokaa sawa, kuna watu watakunywa sumu, watakufa kabisa.
Maana Rayvanny na Fahyma wanazidi kuwakera, wanawakera sana. Wasema video ni mbaya, kiFahyma kinakenua kenua meno tu, kiki mbaya sana. Sie tupo bize na Marioo pamoja na Paula, nyie hamnogi bwana, tumeshawachoka. Sema habari kwa mambo ya Lavidavi, karibuni kwenye peji yangu. Okay, unasema kwamba video ni mbaya jamani, Fahyma watu wana wivu kwa kweli. Wanasema kwamba Marioo na Paula mpaka aibu walichokifanya nyumbani kwao, ujinga wao. Nimepost Insta story, karibuni muweze kuona kitu ambacho amekifanya. Tafuta followers huyu, hana kingine zaidi ya kutafuta followers. Hana kingine zaidi ya kutafuta mafollowers. Wasi kwamba okay, hamna shida, hata hatujamaliza ila inaingia nyingine. Wasi kwamba nimetoka kucheck video YouTube, iko poa kinyama, nimefurahia sana. Mziki mzuri unaishi jamani kwa Rayvanny. Karibuni tutazame wote pamoja tufurahie hii ngoma. Wasi kwamba da, ninalia jamani, kila nikiangalia hii video nalia. Rayvanny pamoja na Paula walikuwa wananumiza sana. This time nimekuwa ni mtu ambaye na furaha kweli kweli kumuona Fahyma akiwa na furaha na amerudi kwa mwanaume wake. Asema yani Rayvanny ana akili sana, hakuna kupoteza pesa kulipa video vixen. Sasa hivi ni mwendo wa kazi kazi. Manake yule muda wa kupoteza kulipa video vixen hatupo nao tena. Wasema nawapenda jamani, da yani nafurahi kuona wazazi watafuta hela kwa ajili ya mtoto wao, nafurahia kweli kweli. Kwanza mmeona muhindi wangu alivyo. Fahyma amependeza kweli kweli. Wewe ndiye mwanamke mnaendana na Rayvanny. Yaani wengine ilikuwa tu ni basi, lakini Rayvanny huyu ndio mwanamke wako ambaye mnaendana kwa kila kitu. Yaani kila kitu mnaendana mpaka mnafanana pia. Wasa kwamba du, Fahyma wangu mimi peke yangu nakupenda sana. Una kitu utafika mbali Fahyma, utafika mbali sana. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba Vanny Boy ni mwanamuziki mzuri sana. Hii nyimbo ni nzuri sana. Badilika kidogo mara karudi kama kabadilika kidogo, karudi kama alivyoimba siku zote, kachanganya changanya siku hizi. Yaani kama muhindi fulani hivi jamani. Video Vixen umependeza kweli kweli. Nyie mfunge ndoa sasa jamani. Kapo imekubalika kila mahali. Kila moja anafurahia kapo yenu. Penzi lenu limekuwa ni safi safi. Nombeni mfanye maamuzi ya kufunga ndoa na sio tu kuishia hicho ambacho mnakifanya kwa sasa. Na wapendeni sana mie Fahyma pamoja na Vanny Boy. Mkifunga ndoa itakuwa ni safi zaidi kuliko kawaida. Na wapendeni, big up sana kwa Vanny Boy pamoja na Fahyma.